Naam, ndugu yetu, kuna kimiminika kimoja kinaitwa vinegar au siki, ni muhimu sana. Sasa zipo tofauti tofauti na zinatengenezwa tofauti tofauti. Kuna siki za matunda hasa kwa mfano kama apple, kuna tunda vile vile kama peasi. Matunda kama haya ni maarufu sana kwa kutengeneza hizo siki au hizo vinegar. Sasa leo tukaangalie faida gani ambazo unaweza ukazipata endapo kama kuku wako atatakia siki hii ambayo imetokana na tunda hili la apple. Kuna faida zaidi ya 10 ambazo kuku anaweza kupambana na magonjwa, hasa hasa magonjwa ya upumuaji. Ni tiba nzuri sana au inasaidia sana sana katika kuimarisha mfumo wa upumuaji wa kuku. Kwa yule kuku ambaye mwenye tatizo ya kifua au kikohozi, basi hii ndio itamsaidia.
Yetu kama tujaendelea, lakini tukumbushe kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, tunakuomba uweze kujiunga katika chaneli hii. Chaneli hii ndugu yetu inahusiana na kilimo na ufugaji, masomo mbalimbali, elimu mbalimbali kuhusiana na ufugaji tunaitoa ndani ya chaneli hii. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kusubscribe tu hapo, utaenda kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe hayo mekundu hapo chini, na atabadilika rangi na kuwa nyeusi kabisa baada ya kusubscribe. Lakini vile
Zaidi katika kuimarisha changamoto za kifua na kikohozi. Ndugu yetu, kuku anayekunywa siki kama hii, basi kina uwezo mkubwa sana kupambana na wadudu jamii ya bakteria. Kwa hiyo wadudu mbalimbali jamii ya bakteria, hasa hasa kama typhoid na wanaosababisha magonjwa ya matumbo kwa kuku, basi wanaweza kuuawa yani kwa uwezo mkubwa sana, vitamini nyingi sana. Na lakini sio vitamini tu, hata madini. Yani ina madini mengi sana na vitamini nyingi sana ambazo zenyewe zote zinasaidia katika kuimarisha afya ya kuku. Sasa changamoto za kutaga kwa kuku. Kwa hiyo kwa sababu kunatoa na madini, kuna madini kama ya calcium yanapatikana kwa kiasi kikubwa sana kwenye hii vinegar.
ya kuhara, yani ukiona kuku wako anahara mara kwa mara, basi na
Sasa kuku anaye kama unahitaji dawa au msaada zaidi wa tiba, basi wape siki kama hii au hii vinegar kwa kuku wako wanywe, na itawasaidia sana. Kumbuka namna gani ya kutumia, tutaenda kuona hapo mbele. Lakini pia siki kama hivi vile inaongeza kinga kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kwa sababu kuna vitamini nyingi, kwa hiyo kinga ya kuku itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana endapo kama atapata siki kama hii. Lakini ndugu yetu, hii ni asidi, na kama ulikuwa ufahamu, hii siki inatoa asidi ambayo inaitwa acetic acid. Sasa asidi kama hii, kuna mazingira ambayo tunasema kama pH kama itakuwa chini au pH itakuwa juu. Yaani kama asidi itakuwa imepungua sana au imeongezeka sana kwenye mwili wa kuku, tunasema inaweza ikawa regulated au inaweza ikarekebishwa kwa kutumia tusiki kama hii.
kwa kuku.
Au kuhara kinyesi rangi ya tofali au rangi ya ugoro. Matatizo kama haya yanaitwa coccidiosis. Hasa matatizo ya cocci ni hatari vile vile kwa kuku, lakini hii ni tiba au inasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kuimarisha changamoto kama hizo za magonjwa haya ya kuhara damu kwa kuku. Ndugu yetu, hii ni tiba nzuri sana minyoo. Yaani kuku mwenye minyoo au kama hujawapa kuku wako tiba ya minyoo, basi endapo kama utawapa siki kama hii au juisi hii au hii vinegar na wakanywa, basi uwezekano mkubwa wa kupambana na minyoo unakuwepo mzuri sana. Yaani kutibu au kuua wadudu wale wanaokaa kwenye kuku kama vile viroboto na utitiri. Ukichukua hii ACV na ukaweka kwenye zile spray au vipampu vile vidogo na ukapulizia kwenye mwili wa kuku mwenye hiyo viroboto au utitiri, lakini vile ukapulizia hata maeneo kwenye banda mle kwenye viota, na hakikisha basi yale maji yasiguse tu kama kwenye mayai ya kuondoa harufu mbaya, hasa hasa kwenye banda lako, kama harufu ya kinyesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuku ambaye anakunywa maji yenye mchanganyiko huu wa ACV, basi kinyesi kitakachotoka hakitakuwa na harufu ambayo ni kali sana, ambayo itakuwa changamoto, kwa sababu wafugaji wengi mabanda yetu yapo karibu na nyumba. Kwa hiyo unakuta kinyesi kinakuwa kikali sana. Na naam, jinsi ya kuandaa na jinsi ya kulisha kuku wako, tukutane katika somo linalofuata. Tukutakie kila la heri. Bye bye.